Karibu mpenzi wa simulizi za sauti. Karibu katika mwendelezo wa riwaya yetu itwayo Taarifa ya Msiba. Riwaya iliyoandikwa naye mwandishi nguli nchini Tanzania, George Iron Mosenya. Riwaya hii inaletwa kwenu kupitia kilinge cha Simulizi Club kinachopatikana kupitia mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club, yani Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Na pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja katika WhatsApp namba 0743217523. Na sasa nikukaribishe katika sehemu ya 13. Jumla ya wanandugu 9 walikuwa wameachwa katika chumba kikubwa ambacho yalitandazwa magodoro 4. Ambaye alihitaji kulala ilikuwa ni haki yake kufanya hivyo. Hawajaelezwa nia ya kubanwa katika chumba kile, wakiwa sambamba na vijana wengine wawili ambao walikuwa wenyeji katika nyumba ile. Wenyeji ambao ulikuwa na mipaka yake. Edu aliwakabidhi chumba ambacho walikuwa wanalala na pia aliwapa ruhusa ya kulitumia jiko kwa ajili ya kupika. Vyumba vingine hawakuruhusiwa kuvitumia na hawakupaswa kuuliza swali lolote kwa sababu walopewa vinawatosha. Hawa jamaa wana mpango wa kutuua jama, tusiwe wajinga, ni heri tujipambanie kuliko kuwasubiri. Aliyetoa wazo hili alikuwa ni dada mdogo wa marehemu Edu, ambaye alikuwa mzungumzaji sana katika kikao cha familia juu ya mirathi. Wazo lake likapokelewa, lakini swali kubwa lilikuwa watafanya nini ili waweze kujiokoa? Hakuna aliyeachiwa simu yake na milango yote ilifungwa kikamilifu kwa nje kiasi kwamba hapakuwa na upenyo wa kuweza kutoka. Tuvunje mlango, tuvunje mlango, tuvunje mlango jamaa. Wakashauriana, na hapo katika kutazama huku na kule hapakuwa na kitu kigumu ambacho kingewawezesha kutimiza azimio lao. Kwa misingi ile likatoka wazo kwa kijana mwenyeji wa pale ndani. Wakashauri itafutwe namna ya kufungua vyumba ambavyo hawakuwahi kuingia hapo kabla. Waliamini kuwa ndani ya vyumba hivyo hawatokosa nyundo ama kitu chochote kigumu ambacho kitawawezesha katika zoezi la kuvunja mlango na kutoweka. Umoja ni nguvu, wahenga washasema. Wakaungana na kuanza kuushambulia mlango wa kuingia katika chumba kingine. Zoezi lao lilipofanikiwa, wakaendelea kufungua chumba kingine na kingine hadi kikafunguka chumba ambacho kilikuwa kina ngazi ya chuma. Ngazi ile ilikuwa inateremka kuelekea chini. Kama wawazavyo nyumbu ndivyo waliwaza watu hawa. Wakashuka kuelekea chini, ambao waliamini yumkini ipo njia mbadala ya kutoka katika nyumba ile ambayo ilikuwa mbali na makazi ya watu wengine, kiasi kwamba ili kupata msaada ni sharti utoke nje kwanza. Kukurukakara, hatimaye wakalifikia eneo ambalo lilikuwa wazi. Vitu pekee ambavyo vilikuwa pale ni vitanda, mashuka na vyuma vingine ambavyo hawakufahamu mara moja ikiwa kuna mtu anakaa kule chini ama nini. Dakika moja ya kushangaa, kisha akaanza wifi kupiga hatua kujaribu kuangaza ikiwa watapata kile walichokuwa wanakitafuta. Juu wamebaki wanaume wanne, wanapaza sauti zao kuuliza kulikoni. Dada yake Edu anawaambia washuke wajionee, na wao wanafanya vile. Hawa hawakuipata dakika nzima ya kushangaa kabla hayajatokea yaliyotokea. Risasi zilianza kumiminika na kuwafikia pale walipokuwa. Risasi zile zililenga kwa maksudi miguu na mapaja yao. Mwenye makeke ya kuinama ndiye aliyekuwa ameikaribisha risasi ikifyatue kichwa chake. Baada ya wote kuanguka chini, ndipo akajitokeza wanaume 6 wakiwa wameshikilia mitutu ya bunduki. Damu na vilio ndo kitu kilichokuwa kinasumbuana na ile ardhi. Hakuna ambaye alikuwa amebahatika kukwepa risasi zote. Wanalia na kuomba huruma ya watu wale waliokuwa wameziba nyuso zao. Ninyi ni akina nani na nani amewafikisha huku? Sauti nzito kutoka katika uso uliofunikwa inauliza. Sisi ndugu wa Edu, ni ndugu tu wa Edu, tusameheni jamani, tusamehe. Kaka mkubwa anajitolea kujibu lile swali huku analia. Edu ni nani? Edu ni mdogo wangu, amefariki jamani, tuoneni huruma, hatujui lolote. Tunaomba, tunaomba mtusamee. Mluzi unapigwa.
Wanajitokeza vijana ambao pia wameziba nyuso zao na wamevaa gloves katika mikono yao. Hawa wanafika wakiwa na machela ambazo wanazitumia kuwabeba watu wale hatua kwa hatua na kuwaingiza katika milango mingine ambayo inafanania na wodi. Mashuka yalikuwa machafu na harufu ikiwa ni kali sana. Kila mmoja baada ya kutupwa katika kitanda alifungwa pingu ikiunganishwa na kitanda. Hapakuwa na utaratibu wa wodi ya wanaume na wanawake, waliwekwa hovyo hovyo. Baada ya wote kupatiwa huduma ile, mwanaume ambaye hakuiacha silaha yake alifika kwa aliyejitambulisha kama kaka yake mkubwa na Edu.
Na uhakika hakuna aliyewaagiza kufika huku? Imekuwaje sasa mpo hapa?
Anamuuliza kwa utulivu. Kaka mkubwa anamsimulia juu ya kifo cha Edu na mali alizoziacha ikiwemo ile nyumba. Anasimulia sakata la kuvamiwa ghafla kisha kufungiwa katika nyumba ile kwa nje. Wakiwa katika hekaheka za kujiokoa, ndipo likawatokea lile. Anaongea kwa uchungu, mguu wake mmoja umepasuliwa vibaya kwa risasi.
Kwa hiyo nani mwingine anafahamu juu ya uwepo wenu huku chini?
Anamuuliza kirafiki. Hakuna mtu bro, wote tulishuka na kuingia huku. Tunatafuta kutoka katika nyumba hii. Tunaomba sana bro, tusamee.
Anajibu kwa kujitetea.
Mwanaume yule anasimama, anaufungua mlango na kutoka nje. Anajadiliana jambo na wenzake. Kisha wanagonga mikono kwa shangwe na pale pale anachukua simu na kupiga sehemu ambayo alikuwa amekubaliana.
Oya, kuna dili la hela ndefu hapa. Acha kila kitu, njoo.
Anatoa ujumbe ule mfupi kisha anakata simu. Abduli Makaranga aliacha kweli kila alichokuwa anafanya. Aliuacha usingizi uende zake, akavaa fulana yake upesi upesi, kisha akaingia barabarani ambapo alichukua daladala iliyomsogeza hadi kituo kilichopo jirani na Bagamoyo. Akashuka na kuchukua usafiri wa pikipiki. Mgongoni analo begi lake dogo. Akashuka na kuizunguka nyumba ya marehemu Edu hadi katika ukuta ambapo aligonga mara kadhaa. Akafunguliwa na kufuata ngazi iliyomfikisha eneo la chini kabisa la nyumba ile. Oya, mna uhakika lakini wazee hawajui kuhusu ishu? Anauliza akiwa na hema juu juu. Mwili wake mkubwa hauwezi kuhimili kimuhemuhe kinachomkabili.
Hawajui, tumehakikisha kila namna.
Anajibiwa wakiwa wanaofikia ule mlango wa kuingia katika chumba kikubwa kinachofanania na wodi chafu isiyokuwa na matunzo. Makaranga akaingia na kuanza kupita kitanda kimoja kwenda kingine. Wanamlilia kwa huruma wakiomba waachwe huru. Wawili walikuwa maiti tayari.
Ona sasa mnavyoharibu mali. Tatizo huwa mna fujo.
Anazungumza huku akipita kukagua watu wale waliojeruhiwa wakiwa wamefungwa katika vitanda. Aya, dokta, tunampa ngapi hapa? Maana hii issue inatakiwa faster. Yaani kesho mapema sana mzigo wa Afrika Kusini. Makaranga anazungumza na wenzake waliompigia simu. Wapo nje sasa ya kile chumba.
Achukue 6.
Oh, hawezi kukubali. Labda 8 za fasta fasta. Tena iwe keshi, sio story. Makaranga anaelezea.
Ipo. Poa.
Makaranga anachukua simu yake, anabofya namba kadhaa na kusikiliza hadi ilipopokelewa. Kiongozi, shikamoo. Ah, kuna kimeo hapa cha milioni kama 6 hivi. Anazungumza akiwa mbali na wenzake.
Vichwa vingapi?
Kama 7 hivi. Kama 7 vichwa 6 haina maslahi kama ni 7. Weka moja iwe 7 tufanye kazi. Daktari anaweka pingamizi. Kiongozi, hii ni kufumua tu, haina kusuka mtaalamu. Aha, kama hivyo sawa. Tunafanya kazi lini? Hata leo tunakusikiza wewe tu.
Ah, poa. Saa 4 nitakuja.
Wanaagana. Makaranga anawaeleza kuwa daktari amesimamia kiwango cha milioni 8.5. Wanakubaliana kumlipa kiasi kile, wanakubaliana kukikusanya kutoka katika akiba zao ili kiwe katika mfumo wa keshi. Masaa yaliyobaki yanawatosha kabisa kuifanya shughuli ile kabla hawajakutana majira ya usiku kuifanya kazi pamoja na daktari ambaye hakuwa mgeni katika eneo lile. Ni katika masaa hayo ambapo Makaranga alifanya mawasiliano nchini Afrika ya Kusini juu ya biashara ile na kufanikiwa kufikia makubaliano ya dola za Kimarekani 100,000. Baada ya kumaliza mawasiliano yale, Makaranga akajiandaa kuwafahamisha wenzake kuwa pesa itakayopatikana ni dola 70,000 pekee. Kwa hesabu hizi, Makaranga akajiona jinsi anavyoagana na umaskini na kuhamia katika viti vya matajiri wanaopunga upepo katika jiji linalotajwa kuwa lina joto zaidi nchini Tanzania. Akachanua tabasamu akiwa amejilaza katika kitanda kile kile ambapo awali alipokea simu iliyomtaarifu kuwa kuna dili la maana na aache kila anachokifanya. Na sasa anachongoja ni simu ya kumweleza kuwa pesa ipo tayari na kinachosubiriwa ni ujio wa daktari kwa ajili ya kazi ile maalum. Sekunde kwa sekunde zikaileta jumla ya dakika zinazopandiliana hadi kulifikisha saa zima. Na baada ya hapo ukawa ni mwendo wa saa baada ya saa hadi ikatimu saa 2 usiku. Simu ikaunguruma. Akaitazama na kusita kuipokea. Haikuwa simu anayoitarajia. Akaiacha iite mpaka ukomo wake. Kukatika kwa ile simu ikawa ni ahueni kwake kupata sekunde za kufikiria. Lakini ukimya haukudumu kabla simu haijaanza kuita tena. Akachagua kutoka nje ili aweze kuipokea. Asingaliweza kuzungumza lolote katika ile simu akiwa katika kile chumba kilichopakana na vyumba vingine vingi vya watu wasiopaswa kusikia mazungumzo yale. Makaranga akajipanga kutunga uongo wa aina yoyote ile endapo mzungumzaji katika ile simu ataleta jambo ambalo litamaanisha kuwa kazi yao ya usiku huo ingeingiliwa kwa namna yoyote. Akaufungua mlango na kutoka nje akiwa hajavaa fulana yake kwa kuamini kuwa mazungumzo yale ni mafupi na hakuna mbu atakaomsumbua hadi anamaliza. Mheshimiwa, akaipokea ile simu. Kimya, hakuna anayejibu kutoka kimya, hakuna anayejibu kutoka upande wa mpigaji. Mkuu, shikamoo na kusalimia. Akabadili salamu. Bado hapakuwa na majibu yoyote yale. Kuna dili ya pesa hapa, ikasikika sauti ya kike. Makaranga akaitoa simu sikioni na kuitazama ili ahakikishe kuwa aliyekuwa amepiga simu alikuwa ni mtu anayemdhania ndiye. Ni yeye. Akajihakikishia, akairejesha sikioni. Mheshimiwa, mimi Makaranga. Akajaribu kuzungumza tena. Unauza shingapi maisha yako? Kuna mtu anayehitaji sana. Sauti ya kike inazungumza kwa utulivu. Samahani, ukikata hii simu bila idhini yangu nitaichinja shingo yako na kukiuza kichwa chako kama atapatikana mteja. Ukiendelea kunisikiliza na kuyajibu maswali yangu kwa usahihi, nitakuua kwa risasi moja. Unachagua kukata ama unanisikiliza? Ni sauti ya Masozi ikiwa katika utulivu mkubwa. Ni wapi ilipo maabara yenu ya kikatili? Masozi anauliza. Maabara, anajibu akiwa anatetemeka. Kata simu kama hauna majibu. Sauti inamsemesha. Makaranga anakata upesi simu ile na kurejea chumbani kwake mbio mbio akiwa na kikinga kichwa chake kinachotarajia kukwepa risasi yoyote itakayofyatuliwa kwenda kuukomba uhai wake. Akaubamiza mlango wa chumbani kwake na kuingia ndani. Akakimbilia kuketi kitandani huku moyo wake ukiwa unadunda sana. Ile ilikuwa ni nambari ya siri ya waziri ambaye ni nambari 2 katika ngazi ya operation ambayo yeye ni mtu wa masoko. Pale kitandani alipojirusha na kutulia akiwa ameketi, mara anahisi miguu yake kama inayotekenywa. Kabla hajapata wasaa mzuri wa kutafakari, anavutwa kwa nguvu na kutolewa kitandani. Anakosa muhimili mzuri wa kusimama na kuanguka chini. Anafanikiwa kupiga kelele kidogo, lakini anapotaka kufanya kwa ubora zaidi, amefikiwa tayari, anakabwa shingo yake. Anatazamana na mwanadada Alice, kisu kikali mkononi. Maabara ipo wapi? Anaulizwa. Bagamoyo, mi sio muhusika, mi natumwa tu, mi natumwa. Anazungumza kwa sauti inayotoka kwa shida kwa sababu ya kukabwa koo lake. Anaelekeza pahali wanapofanyia shughuli zao. Alice anampa onyo wakati wanatoka nje. Anakutana na gari ambayo haikuwepo hapo kabla. Alice anamuongoza hadi garini. Mlango unafunguliwa, Anajikuta akitazamana na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Joram Mwinuka. Hatamaniki kumtazama, taya imelegea, macho yamevimba, na upande wa mbele kabisa wa shati lake ameloana kwa damu inayomtoka kinywani. Endesha! Sauti inayotoa amri hii ni sauti aliyokuwa akizungumza naye katika simu, sauti ya mwanadada Masozi. Makaranga hakuamini kuwa mambo yalikuwa yamembadilikia ghafla kwa kupokea simu moja tu usiku ule, simu ambayo aliipuuza hapo awali. Naam, kumekucha katika riwaya iitwayo Taarifa ya Msiba. Mambo yanazidi kuchanganya. Vita ya Masozi Nsunga pamoja na Mheshimiwa Joram inazidi kutaradad. Je, ni kipi ambacho kitajiri katika mwendelezo wa riwaya hii? Tafadhali usikose kufuatilia mwendelezo wa riwaya hii mpaka tutakapofikia tamati. Kumbuka, riwaya hii inaletwa kwenu kupitia kilinge bora kabisa cha fasihi simulizi na andishi kiitwacho Simulizi Club. Kilinge hiki kinapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club, yani Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Na unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia WhatsApp namba 0743 217 523. Hii ni sauti ya Simon Boniface Liapia.